Bwana, mchezaji Feisal Salum Feitoto ameweza kuonekana ni lulu kwenye viunga vya Young Africans. Bwana, kocha mpya wa klabu hiyo ameweza kumkubali kiungo huyu Mtanzania ambaye anakipiga kwa uwezo mkubwa. Bwana, kocha mkuu wa Young Africans ameweza kupendezwa na uwezo wa mchezaji Feisal Salum Feitoto. Bwana, kwa kile ambacho anakifanya mazoezini, basi ameweza kukubali mziki wake na kuweza kumsifia kwa uwezo huo. Basi mchezaji Prince Dube ambaye kiwango chake kilikuwa kimepungua, basi atahakikisha kuona uwezo wa mchezaji Prince Dube basi unawezeshwa na kiungo Feisal Salum Feitoto ambaye mazoezini ameweza kuonyesha ana kitu mguuni. Bwana, hayo yote yameweza kuthibitishwa na kocha mpya wa klabu ya Young Africans ambaye anainoa kwa hivi sasa. Bwana, ili usiweze kupitwa na taarifa hizi za usajili pamoja na tetesi, bwana, hakikisha na subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, burudani, usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka channel kupendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, taarifa njema ambazo tunakusogezea muda huu ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye aliweza kukipiga kwa mafanikio makubwa na klabu ya Young Africans. Bwana, kabla ya kuweza kutimkia pale kwao visiwani Zanzibar, na ndipo Azam Football Club akaweza kwenda pale visiwani kuweza kumnyakua akiwa hana timu ambayo anaichezea. Bwana, ameweza kukipiga kwa muda mfupi pale Azam Football Club na ndipo Young Africans wameweza kuona huduma yake bwana bado inahitajika kwenye klabu hii ya Young Africans. Bwana, mara baada tu ya kuweza kuondoka kwa kile kipindi cha kwanza, bwana, Yanga imeweza kupata pigo la kiungo kama Feitoto ambaye hakuna kiungo yoyote ambaye aliweza kufiti kwenye nafasi ya mchezaji Feitoto ambaye anaimbwa kwa hivi sasa na vilabu mbalimbali kutoka Tanzania na Afrika kwa ujumla, nje ya nchi ya Tanzania. Basi kuna vilabu vinamhitaji mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto ambaye ameweza kuamua kurejea kwenye viunga hivi vya wananchi. Bwana, nini maoni yako sako shabiki wa klabu ya Young Africans juu ya uwezo wa mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye ameweza kuamua kurejea kwa mara nyingine tena kwenye viunga vya Young Africans? Bwana, ili usiweze kupitwa na taarifa hizi motomoto, bwana, kitu cha kufanya hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24. Basi hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa hizi. Bwana, Feisal Salum Feitoto kwa hivi sasa bwana anafanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fiti kuelekea msimu mpya ambao utakwenda kuanza hivi karibuni. Bwana Feisal Salum Feitoto bwana ni deal done kwa wananchi, na kinachoweza kusubiriwa kwa hivi sasa na mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans wanachoweza kukitamani kukiona ni kuona ligi inaanza ikiwa na wachezaji tofauti tofauti wapya ambao wamekwenda kusajiliwa kwenye dirisha hili la usajili ambalo vilabu vya hapa nchini Tanzania vimeweza kufanya sajili kubwa, hasa klabu ya Young Africans. Bwana, sajili ilizoweza kuzifanya bwana ni sajili za kimataifa, sajili ambazo kweli Young Africans ishindwe yenyewe kuweza kupambana kwenye michuano mbalimbali ambayo itayashiriki klabu hii ya Young Africans. Bwana, na sajili ambayo imeweza kuwafanya mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans waweze kufurahi ni juu ya uwezo wa mchezaji wa Feisal Salum Feitoto ambaye ameweza kusajiliwa na klabu hii Kwa hivyo wao wameweza kuthibitisha kuwa mwanawe ameweza kurudi nyumbani mara baada ya kuona klabuni hapa bwana pamenoga. Tunapozungumza klabuni hapa pamenoga bwana, ni juu ya Young Africans imeweza kuchukua ubingwa back to back mara tano mfululizo, na ndipo Feisal Salum Feitoto akaona ni vyema arejee tena kwenye klabu yake ya zamani, klabu ya Young Africans. Bwana, sajili nyingine ambayo imeweza kuwafanya mashabiki wengi kwa hivi sasa waweze kutembea kifua mbele ni usajili wa mchezaji kutoka pale Mamelodi Sundowns bwana Peter Shalulile ambaye ameweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Bwana, huo ni usajili mkubwa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Mchezaji mkubwa kama Peter Shalulile kuweza kuachwa na klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns. Bwana, ni jambo la kujivunia kwa klabu ya Young Africans ambayo imeweza kukompiti na Mamelodi kuhusiana na mchezaji huyo. Bwana, mchezaji huyo kwa hivi sasa bwana ni imekuwa ni kama mashabiki wa Young Africans kuwa kwa hivi sasa Yanga ni ya moto kuwahi kutokea mara baada ya kuweza kunasa sahihi ya mchezaji Peter Shalulile ambaye ameweza kufanya makubwa akiwa na klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Bwana, mchezaji huyo ni hatari kuwahi kutokea. Kwa hivyo kwa hivi sasa bwana, sajili hizo ambazo zimeweza kufanywa na Young Africans bwana, ni sajili za moto ambazo zingine hazijakwenda kutambulishwa hadharani kwa sababu ya kwenda kuwatambulisha siku ya kilele cha mwananchi, siku ya Yanga Day. Hiyo ndio siku ambayo mashabiki wengi watakwenda kuwatambua wachezaji wao ambao hawajakwenda kutangazwa hadharani. Bwana, hiyo itakuwa ni kama surprise ndio ambayo uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kupanga. Bwana, kwa wewe shabiki wa Young Africans, nini maoni yako juu ya hili ambalo limeweza kufanywa na klabu hii ya Young Africans? Bwana, ili usiweze kupitwa na taarifa zetu mbalimbali, bwana, hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kutoka ndani ya masaa 24. Basi kwa wewe uliokuwa tayari umeshaweza kusubscribe channel yetu, basi ndio utakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kupata habari moto moto za kuhusiana na mambo ambayo yanahusu klabu ya Young Africans pamoja na sajili ambazo zinaendelea kujiri ndani ya masaa 24. Basi wewe ndio utakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kupata update hizo za usajili ambao unaendelea kujiri ndani ya masaa 24 kutoka kwenye viunga vya Young Africans, kutoka kwenye channel pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ ndio inaweza kusogezea taarifa hizo za kuihusu klabu ya Young Africans. Bwana, performance ya mchezaji Feisal Salum Feitoto imekuwa ni performance mwendelezo, haijawahi kupungua ila ni kuongezwa kwa kiwango chake. Hicho ndicho kilichoweza kumfanya Young Africans waweze kumrejesha kwa mara nyingine tena.